Pole sana mama, matatizo tumeumbiwa sisi binadamu. Mgonjwa wetu tumefanya vipimo vyote vile, hana shida ya namna yoyote ile, yuko salama salimini. Kwa sasa tumemwekea dripu la chakula ili aendelee kupata nguvu, na baada ya hapo nitakuandikia dawa za maumivu, then nitakuruhusu mama, kwa sababu mgonjwa wetu hana shida yoyote ile.
Dokta, unasema umempima mwanangu hujaona tatizo, lakini si umemwona hali yake ilivyo pale? Hana uzima, hawezi kufanya chochote. Sasa ukiniruhusu mimi nikiondoka naye naenda kumsaidiaje nyumbani? Nimemtoa nyumbani nimemleta hapa dokta, ili uweze kumsaidia mwanangu anyanyuke. Unavyomwona pale hawezi kula chochote, anachokula anatapika. Na kuomba nisaidie basi dokta, ikiwezekana basi hata urudie vipimo upya, na kuomba daktari.
Mama, tafadhali sana. Yani na hakika na taaluma yangu na vipimo ambavyo tumevifanya, mwanao yuko salama kabisa. Mwanao yuko salama kabisa. Labda mama, nikushauri tuangalie upande wa pili, lakini pia kwa ushauri zaidi, ajitahidi kula pamoja na dawa hizo za kupunguza maumivu. Nafikiri atakuwa salama mama. Pole sana mama, pole sana, pole sana.
Hivi mwanangu, wewe una utoto gani wa kuingia na kutoka, unatoka unaingia bila hata kujua hali ya ndugu yako eh? Tabu anaumwa, hali yake sio nzuri. Inapaswa mimi na wewe tukae tushauriane, mwanangu, tunafanya nini? Lakini wewe akili hiyo huna. Una shida gani wewe?
Bi mkubwa, yaani kwani mara ngapi tumeshinda wote hapa ndani? Mara ngapi tumekaa tunamwangalia tu mgonjwa na garagara hapa ndani, tumepata faida gani? Yeye akiumwa sisi tunaangaliana, tunaangaliana, dakika za mwisho tunakula vipi? Alafu bi mkubwa, ifike kipindi kila mmoja atoke basi afanye mambo yake. Kwa sababu mimi nikikaa hapa nina vitu vyangu na mbanga zangu nataka kuzizingatia. Sasa kama nikikaa hapa ndani nani atazingatia? Dakika za mwisho ujue mpaka sasa hivi sijui kibegi changu ni kibaga wapi. Kwa sababu ya huyu huyu mtoto wako. Ananifanya mimi mwenyewe najiconfuse na kuwa na vitu vyangu vya kufanya kibao, dakika za mwisho uzingatii. Mimi mwenyewe nikisema nipambane majambo yangu, mnataka nigande ndani. Tuwe wali sasa ndani hapa tunakula nini?
Unaongea nini wewe Ndimu? Hivi wewe una akili timamu wewe? Si bora hata huyo ndugu yako alikuwa analetea pesa tunafanya mahitaji humu ndani. Wewe siku gani ulishawahi kuchangia hata hela ya kula humu ndani? Leo mwanangu kalala pale anataabika. Kaka ni wewe. Tukae tushauriane, tujue tunamsaidiaje ndugu yako. Unanijibu kirahisi rahisi tu. Una uchungu Ndimu. Kuna wakati natamani nikae na watoto zangu tushauriane nini tufanye. Nakosa muda wa kuongea na nyinyi. Una kazi ya kunipasua kichwa tu.
Bi mkubwa, unakiona hichi kinachotokea hapa ndani? Yaani haya ndo matunda aliyovuna mwanao baada ya kile alichokipanda. Kwa sababu mimi nishaongea sana, ukaniona mimi sina akili, ukaniona wewe dakika za mwisho mibange mibange mibange. Bi mkubwa, stimu zina faida nyingi sana kwenye akili. Ila dakika za mwisho wewe unaniona mimi no place, unaniona sina chochote, sina akili. Dakika za mwisho sasa mimi nisiokuwa na akili na wewe mwanao ambaye nagaragara ndani, unakuja kuelewa kwamba mimi nina akili kushinda mtu yoyote katika nyumba hii hapa.
Kwa sababu huyu hapa alikuwa anakustandia nini, nikiongea kitu namzingatia kwa sababu anakuletea chenchi chenchi, unamuona kama ana akili kushinda mimi. Dakika za mwisho mimi gentleman bado nimesimama yuko hoi kwa sababu ya vitu vilivyokuwa anavifanya sio haki na havikustahili. Sasa hii ndio faida ya vile vilivyokuwa anaifanya. Yani hapa hii ndio faida yake.
Nionee huruma basi hata kidogo tu mwanangu. Peke yangu siwezi. Nakuhitaji kwa wakati huu. Hebu tuliza kichwa chako basi hata kidogo tu mwanangu. Tuokoe uhai wa ndugu yako. Sawa baba?
Kwa hiyo bi mkubwa umekaa nini? Ile ukaamua ujipange, yani kunipa laana, si ndio? Umeamua kujipanga nilaanike, niwe chizi huyu kalala, mimi niwe chizi na okota makopo na piga makelele mtaani, si ndio? Kwa sababu umeona ile hapo chozi lako ile hapo likiamua kufeel, yani ile mimi unajua nakuwa chizi. Alafu mimi nikishakuwa chizi hamna faida yoyote unayopata zaidi ya hasara, unakuwa unalea watu hao wawili. Alafu Mungu mwenyewe anaelewa bi mkubwa, kwa sababu mimi laana yako haiwezi kunipata kwa sababu nilichokuwa nikifanya mimi nafanya haki. Si unaelewa? Ila kama dakika za mwisho naona baridi, hiyo laana mimi naipanchua. Alafu sasa hiki kinachoendelea hapa ndani kiendelee, mimi nishamaliza. Yani over. Over.
Uwe ndimu wewe. Somoe mimi nimepatikana. Wenzangu wamezaa watoto, mimi nimezaa kokoto hii jamani, si kokoto hii. Mungu nisaidie mimi. Katika hili peke yangu siwezi.
Maya. Maya.
Abe.
Hebu njoo kwanza shoga yangu.
Wewe.
Mwanamke mbaya wewe. Yaani tunapitana juu juu kama wake wenza kweli.
Mimi sikujua kama uko hapa.
Ndio mji wangu.
We, unajua kila siku napita hapa hata sijai kukuona.
Ah, una roho mbaya bibi wewe, hata kunipa hai.
Jamani, ningejua si ningekuja.
Mamangu nina mwezi wa 3 naishi hapo nasema hujui?
Sijui shoga yangu.
Sawa, nashukuru kwa kunitenga. Vipi lakini uko poa?
Safi.
Umependeza.
Kupendeza gani na hivi vijora vya 3000? Ah, kia Mungu.
Aya bwana, mimi nipo hapa, wewe unapita pita kunipa hata salamu ndugu yangu.
Hata hamna shida.
Tusitengane hivyo ndugu.
Mimi na wewe tena.
Haya bwana, karibu.
Asante shoga yangu.
Haya poa.
Haya. Love, ngoja kwanza. Hivi una taarifa za shoga yako?
Shoga yangu yupi?
Utakuwa na shoga gani zaidi ya Tabu?
Usichokijua mamangu, huyo Tabu nimegombana naye, kanitamkia maneno ya ovyo hapa, kasema kwangu akanyagi tena. Kwa mimi na yeye sasa hivi hata tuongei. Kwa sijui chochote kumhusu yeye.
Shoga yangu. Yaani kile alichokuwa anakitafuta amekipata.
Nini?
Wajanja wa mjini shoga yangu. Kakutana na wajanja wa mjini. Si unanielewa? Kapigwa tukio shoga yangu. Karogwa. Kule kumkosa kosa kote mimi kule. Sasa hivi kapatikana. Haja zote pale pale nakwambia. Yuko tabani.
Maya, acha masiala.
Sio masiara. Mimi kumkosa kosa kwangu kote, lakini wajanja. Hey. Aha.
Maskini rafiki yangu, nani alimfanyia hilo tukio?
Ah, sisi hatujui. Sisi hatujui, lakini ndio hivyo shoga yangu yupo pale chini, mama yake ndo anahangaika kule na huku, mama yake hata haeleweki nakwambia.
Sasa mbona sina taarifa yoyote mimi?
Taarifa utazitoa wapi wakati mama yake ndo alikuwa anamtuma? Taarifa utazitoa wapi wakati unaficha?
Ah. Itabidi nikamuone jamani, hata kama tumegombana. Nifanye nikamuone rafiki yangu.
Ah, nenda kamuone. Lakini na wewe jiandae.
Nijiandae na nini?
Ujiandae na nini? Si shoga yako yule.
Kwa hiyo We, mimi ndo nimetembea na wanaume zao.
kama mlikuwa mnafanya wote. Tutajuaje?
Aka nipishe babu. Tabu maskini. Nilimwambia lakini mama akanijia juu kama mwisho wa kifuu. Kweli hali yake ni mbaya sana mama. Yaani hatamaniki kabisa.
Kama hivyo mwanangu, umeiona hali ya rafiki yako. Tabu anaumwa. Inafika mahali paka nakata tamaa kabisa. Sijui kama mwanangu ataweza tena kusimama.
Usiseme hivyo mama. Sisi hivi tunachotakiwa kufanya ni kumpambania ili apone na kumuomba Mungu. Lakini mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini tusimpeleke hospitali?
Nishampeleka hospitali, kapata vipimo vyote, lakini madaktari hawajaona ugonjwa wa aina yoyote. Hapo mamangu ndo ninapozidi kuchanganyikiwa kwamba mtoto wangu kinachomsumbua ni kitu gani.
Hujanielewa mamangu. Nachomaanisha mimi tumpeleke kwenye hizi hospitali kubwa kubwa. Unajua hizi hospitali za kawaida na hospitali kubwa huduma zake ni tofauti kabisa. Hata madaktari waliobobea huwezi kuwakuta kwenye hizi hospitali ndogo ndogo.
Loveness, hali yangu kama unavyoiona, nina muda sijafanya biashara, niko hapa kwa ajili tu ya kumhudumia mgonjwa. Hiyo pesa ya kwenda kwenye hizo hospitali unazozizungumzia wewe mama wangu, nitamudu hizo gharama?
Mimi nafikiri tungejikusanya sisi kwanza watu wake wa karibu, tupitishe mchango, kisha twende nje kwa yote atakayeguswa atoe chochote kitu. Tutakachokipata tutajua tunaanzia wapi.
Mungu nistiri. Nipitishe daftari la mchango kama mwanangu amekufa kweli.
Mama.
Wazu.
Vipi?
Inakuwaje mama mtu? Itikia liongo.
Itikadi.
Nakubali.
Na haraka.
Naelewa sababu mtu ameshemishe. Sasa unajua dogo anaumwa kinoma mshikaji wangu.
Acha.
Yaani Tabu anaumwa kinoma. Alafu mimi naelewa. Unajua dogo miusho miusho yule pale. Mimi najua dogo kachafua. Naelewa. Sema nini? Fanya chochote basi, kama ilikuwa misumari mitatu chomoa hata miwili mshikaji wangu.
Mimi tena. Yaani wewe ndimu. Unajua nilivyokuwa nakutazama naona hicho kichwa chako ni cha mviringo. Nilikuwa naona kama una akili fulani, mnyamwezi fulani, kumbe na wewe huna akili. Eh? Sasa wewe ndugu yako mwenyewe jina mmempa Tabu, alafu mnataka apate raha. Inahusu? Ah?
Sikia sasa mama, mtu tatizo ukipewa nafasi ya kuongea unabwata kinoma mshikaji wangu.
Ah, unataka niongee? Unataka nilie?
Baridi. Tula basi, tunafanyaje mwanangu? Fanya hivyo basi tumalize swala. Mbona unataka mambo ya mengi uswahilini kila mmoja aelewe mshikaji wangu?
Hebu sikia bwana, usinipotezee muda. Ndimu. Yule mdogo wako hayo ndo alikuwa anatakiwa kuyapata. Kwa sababu huu mtaa akajifanya yeye ndo mzuri. Eh? Mtoto ashikiki, binti haambiliki. Yule tabia zake ndo zimemponza. Na hiyo tabia yake hajanifanyia mimi. Nimekufuata mara ngapi? Nimelalamika na wewe mara ngapi? Nimekuja mpaka nyumbani kwenu kuongea na mama yako. Lakini na yeye ananyenyulia mdomo, masikio hivi, binti hashikiki, binti haambiliki. Cha msingi mwache Tabu aendelee kupitia tabu. Mimi naomba niende. Huyo ndo sawa sawa yake. Alichokitaka ndo kakipata. Please. Nyinyi mmeweza kunipa majina mimi ya uchawi kwa sababu mmenijaribu mmenikosa. Mimi na uchawi? Mimi unaniambia mimi mchawi? Mimi na uchawi wapi na wapi? Mimi na uganga wapi na wapi? Sijui hata mlango umegeukia wapi ya Rabbi. Eh?
Baridi mwanangu.
Kiukweli sasa mimi nataka tu nikwambie kitu kimoja. Huyo Tabu mwache aendelee kupata tabu. Lakini mpe pole. Naomba niende. Kuna kingine labda?
Dua mwanangu, baridi.
Fresh.
Da, nasema mwanzi mwanangu kwa nafasi anabwata kinoma. Da, Mswahili kweli mchula. Amegoma kata kata. Nimejaribu kuzungumza naye lakini bado hajataka hata kunielewa. Mama, Zuu amekataa, amesema hajafanya kitu chochote na husiki na chochote kuhusu matatizo yanayomkuta mwanao. Na ukiangalia kweli, mama, binti yako ana vitu vingi sana. Yaani mwanao ana makolokocho kiasi kwamba hata akifanyiwa baya hujui nani amemfanyia. Mimi kikweli shanichosha hili swala.
Na kuna kuelekea naenda kujivua. Kwa sababu kila siku tunazidi kupigizana makelele na kusumbuana mtaani. Alafu hali ya mtoto wako inazidi kuwa mbaya zaidi. Unafikiri mimi nitafanya nini?
Anajitetea. Lakini mimi nina 100% yeye ndo alofanya. Kuna siku alikuja hapa kwangu, aliongea maneno ya kijasiri sana na akaniambia, mama, hutokuja kuniona tena huu mguu hapa kwako. Akasema ipo siku utanifuata nyumbani kwangu na utanipigia magoti. Yes, anataka kwenda mimi nikamsujudie. Si anataka mimi nikampigie magoti. We niachie mimi. Nitamfuata huko huko kwake. Na nitaenda kujiliza tu ili mradi mwanangu mimi aweze kusimama tena.
Sikia bi mkubwa. Kuanzia leo acha mimi nijivue kwenye hili swala. Kwa sababu nishachoka kupoteza muda, nishachoka kuonekana mpumbavu kufanya mambo ya kike kila siku, mambo ambayo mtakumalizeni kama wanawake, mnaniingiza mimi na cha kufanya mbanga zangu kazi kufuatilia vitu visivyonihusu.
Hebu nisikilize Ndimu, nataka sasa tuanze kutibuana. Unachotaka mimi na wewe tutibuane. Tunajadili swala la kumuokoa ndugu yako, lakini unarudisha mada nyuma. Hayo yameshapita Ndimu, yameshaisha. Odi.
Nani? Ah.
Za saizi
Una uhakika ulikuwa unakuja hapa kweli au umekosea njia?
nimekuja kwako mwanangu, naomba muda wako kama hutojali nizungumze na wewe.
Haya, karibu.
Kwanza kabisa mwanangu, naomba samahani kwa yale yote ambayo tulitupiana maneno. Tulitupiana maneno ya kashfa, kejeli. Leo hii mimi najua kweli mwanangu ndo mwenye makosa. Nimegundua mwanangu yeye kweli ndo alikuwa anatembea na mume wako. Na ile kauli ulosema ipo siku utakuja kwa magoti nyumbani kwangu. Kweli nimekuja. Mwanangu anapitia kipindi kigumu. Ungeenda kumuona Tabu, hata wewe pia ungemwonea huruma. Sio mtu wa kutembea, sio mtu wa kusimama. Hivyo mwanangu, nakuomba mamangu, nisaidie mwanangu aweze kusimama tena. Wewe ni mama, unajua tumbo la uzazi linaumaje. Tafadhali mwanangu, nisaidie, msaidie Tabu wangu asimame tena kwa mara nyingine, na itakuwa ni fundisho kwake. Wanaume za watu wote atawaona kama ukoma, atapita nao mbali. Msaidie
Mimi hizo mbilinga zako zote umefika hapa, viatu vyeusi, kitambaa cheusi, nikajua unakuja hapa, unakuja kunishirikisha labda swala la msiba, kumbe bado amelala. Ana jeuri ya kulala mpaka sasa hivi yuko, yani bado yuko hai. Sikiliza bibi, wewe nikwambie. Mimi sihusiki na lolote hapa. Upo. Na yale maneno yako ambayo uliyazungumza siku ile, bibi, ulinifunda, ukanichamba, ukanisogeza, ukanikusanya, ukaniweka katikati. Ukaniambia mtoto koma, nami nikakoma hapo hapo. Nikasema asante mama, nimeelewa. Na sasa yale ulioniambia yapo kichwani mpaka sasa hivi ninavyokuambia nimejituliza. Uliniona tena nyumbani kwako? Binti yako alikuletea taarifa kama nimemfuata tena nimemletea shida? Nimetulia mama, mimi sina shida. Sasa iweje wewe unakuja tena? Mimi nilishasamee muda na huyo mume nimewaachia, sina shida naye.
Zu, usiseme hivyo mwanangu, upaswi kulipa mema yako kwa ubaya.
Yeye kashafanya kwa nafasi yake, aliona yuko sahihi, lakini kumbe alikosea. Nisaidie mimi mwanangu, usinihukumu. Mimi ndo nauguza, najua nini maana ya kuuguza, nateseka mimi, yeye kalala tu. Tafadhali mwanangu, nisaidie, nisaidie binti yangu.
We mama, we mama wewe. Yaani leo uso ndo umekushuka hivyo? Eh? Wakati mimi nakuja na kulilia napata shida na mtoto wangu, mwanaume hajui mtoto wangu kala, kaumwa au amevaa nini au mtoto wangu ana shida gani. Mwanaume amekaa muda wote analeta vitu kwa mama mkwe, mama mkwe unavipokea, unaona raha. Ulijua mimi nimeshushwa, sikuzaliwa? Eh? Mimi uchungu wa mtoto wangu nilikuwa nauona, nashindwa kutafuta hela, naenda kutafutia wapi hela nimsaidie kijana wangu? Mtoto wangu kaumwa nusu kufa. Uliwahi kunisaidia hata shilingi 100? Tena usiongee mama, nasikia uchungu, nasikia hasira, umenisikia? Anayoyapitia leo huyo binti yako ndo kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa aendelee kukipitia na bado nahitaji apitie zaidi.